Dabi ya Mzizima ya kawaida, lakini ile inaenda kupigwa dabi ya Tanzania. Mtu yoyote ambaye yuko Tanzania au nje ya Tanzania ukimwambia inaenda kupigwa dabi leo kati ya Simba na Yanga au Yanga na Simba, unamaanisha dabi ya nchi. Tunaita dabi ya Kariakoo, lakini dabi
Ya nchi. Kinachosemekana baada ya yote yaliyotokea ni kwamba sasa dabi inakosa mvuto kwa sasa. Ni kweli?
ni kweli hilo mimi naweza naliamini kwa asilimia zote, japo dabi yetu ina mambo yake kivyake vyake, lakini unajua brother, unapopigana na mtu akakupiga mara tano mfululizo, next time unapokwenda kukutana naye kuna kauoga unakuwa nako.
Kwa nini?
Huo ndio uhalisia wa maisha. Umenielewa vizuri eh? Kitu ambacho kinakupa challenge wewe kwenye maisha yako ya kila siku unapoamka asubuhi kwenda kwenye utafutaji wako, siku unapokutana nacho lazima uwe na hofu tena. Bwana yule jamaa mimi akiwepo tu site mimi sipatagi hela. Afu leo tena yupo. Tayari unaingia kwa hofu, hata kama siku ni siku yako wewe kupata, unakuwa una ile hofu.
Sasa kwa nini usijifunze namna ya kumkabili?
Umenielewa vizuri? That's why nikasema mfano mimi leo nikiambiwa niseme kitu ambacho nakitamani sana sana kwenye mpira wa Tanzania kitokee, ni kuona Simba anashinda mechi ya leo.
Kitu ambacho unakitamani ni
Tamani sana Simba ashinde. Yaani ukiachana kwamba sijui mimi ni mshabiki wa timu gani, lakini natamani leo Simba ashinde.
Kwa kile ambacho nakizungumza, kutakuwa na faida gani kwa soka la Bongo endapo Simba atashinda leo
Turudi kwenye ule utani kwamba dabi ya Kariakoo, yes, kwamba dabi ya Kariakoo haitabiriki.
kwa upande wa soka letu?
Yaani sasa unajua katika game tano zote hizi ambazo zimepigwa, yani ni kwamba dabi inatabirika.
Lakini sasa hivi nikukumbushe kwenye baada ya game kama mbili za mwanzo, kabla ya game tano kukamilisha game tano, watu walipata ile direction ya kutabiri dabi, na watu wakawa wanatoka, mtu anabishana anasema mtu anapigwa.
Ni baada ya goli tano.
Baada ya zile goli tano watu
Baada ya zile goli tano pale ndo watu wakaanza kuitabiri dabi. Dabi ijayo.
dabi ijayo, na inatokea dabi ijayo na dabi inayofuata na inayofuata.
Simba pale achomoki, na kweli anawekwa. Na dabi inayofuata tena akawekwa mpaka zimefika tano. Umeona? So ukiachana zile dabi tano hii ya leo, kama Simba atafungwa maana yake itakuwa ni dabi ya sita mfululizo, of which itaendelea kuwatengenezea mazingira kuwa inferior kila wanapokutana na Yanga.
Sasa Simba akishinda leo kutakuwa na faida gani kwenye soka letu?
Kuna kitu ambacho kinaweza kikaamka. Kwa sababu gani?
Kitu gani?
Simba wamebadili bodi ya wakurugenzi. Yaani wamebadilisha badilisha. Sasa hivi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amepewa magoli. Lakini pia kuna watu ambao walikaa nje ya mfumo kidogo wamerudi kama Babra. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ikitokea tu leo Simba ameshinda, mashabiki wote wa Simba wataanza kuamini, umeona mabadiliko yale, umeona Babra karudi, umeona magoli kakaa pale juu sasa, hawa hawatufungi tena. Umeona?
Nikukumbushe
Maana yake hata game inayofuata itakuwa na hamasa kwamba, lakini wakiwekwa na wao sasa bado nani? Maana wote sasa washaongoza pale na bado wanafungwa.
nikukumbushe kwamba miongoni mwa watu ambao wamerudi kwenye bodi ya wakurugenzi ni Babra ambaye alikuwa ni CEO wa zamani, na katika kipindi chake kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ameifunga Yanga mara mbili.
Alisumbua sumbua Yanga hata kwenye upande wa kuchukua makombe.
Yanga ilimsumbua kwa sababu Yanga kipindi hicho ilikuwa haijiwezi kwa chochote. Mtazamo wako ni upi? Sasa narudi kwenye Yanga ambayo sasa hivi ina uwekezaji mzuri na imeshamuonea mtane.
Kuna vitu iko hivi. Kujiweza kiuwezo na kutokujiweza kiuwezo kwenye dabi ya Kariakoo sio issue sana. Kwa sababu Yanga ambayo ilikuwa watu wanaita ya bakuli bado ilikuwa inamsumbua Simba.
Na ilimaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Yaani achana na mambo kwamba sijui sasa hivi kuna mtu amekuja kuwekeza, bado ilikuwa inamsumbua Simba. Umenielewa?
Ndio.
Mabadiliko ya kiuongozi ndo concept yangu ilipo. Endapo leo ikitokea Simba ameshinda, mashabiki wengi wa Simba wataamini kwamba haya mabadiliko ya kiuongozi kwenye bodi ya kurugenzi yanaweza akawafanya Yanga wasipate tena matokeo hivi karibuni kwetu, kwa sababu muona leo tumempiga, inawezekana hata game ijayo pia, na inawezekana hata ubingwa mwaka huu tunabeba.
Basi
Lakini ukija kwenye uhalisia, Simba ana mlima wa kupanda.
itakuwa ni tafsiri ya kwamba uongozi uliokuwepo kwenye bodi ya wakurugenzi una dosari.
Umeelewa vizuri eh? Tulisema sisi uongozi yani pale, yani fulani alikuwa hamna, fulani hamna. Umeona sasa hivi?
Kwa hiyo
Sasa manake sasa ngoja wataona sasa. Kwa hiyo ina maana dabi inayofuata, narudia tena kukwambia, Simba leo akishinda dabi inayofuata itakuwa ni ya moto. Kwa sababu watu wengi wataamini kwamba Simba sasa hivi wana watu muhimu ambao wanaijua Yanga nje ndani.
nje ndani.
Umeelewa vizuri?
Lakini kabla hujaenda mbali ni kwamba Simba atakaposhinda leo, maana yake itaonekana bodi ndio ilikuwa na dosari, sio Mangungu tena.
Kwani swala la Mangungu si huwa linasemwa tu. Yaani unajua mimi napenda soka. Mimi napenda sana mpira.
Ndio.
Napenda sana mpira. Unapokwenda kumlaumu mtu ambaye nafasi yake ni ndogo. Ni ndogo. Kuliko mwenyekiti wa bodi, na bodi ndio huwa inakaa pale na ina mwenyekiti wake, na mwenyekiti ndo anaamua vitu vingi. Unamlaumu bure tu. Wewe twendeni kule kwa mwenye asilimia nyingi na kiongozi wake aliyemweka, tuanze kumlaumu yule. Unakuja kumlaumu mwenyekiti huku, unamlaumu kwa sababu zipi?
Lakini
Ana sauti?
ni sauti ya wanachama ile.
Sauti yake ni kubwa. Sasa wanachama, kwani kwa katiba ya Simba wanachama wana kazi gani?
Wanachama ndo wamiliki wa timu.
Sasa mnabaki kuwa wamiliki tu wa timu. Mnabaki sasa anyways. Unajua hata Simba wakati anapoteza, nakumbuka zilikuwa ni zile goli 5 sijui, watu wengi wakawa wanamtukana Mangungu. Msimu uliofuata tena akafungwa nje ndani kama sikosei. Unaelewa? Kila shabiki wa Simba ukimfuata ukimuuliza kosa la Mangungu ni lipi, hawezi kukuambia.
Ila wanataka atoke tu.
Ila tu anataka watoke. Yaani mtu ukimuuliza tu kosa la Mangungu ni nini, kwa nini humtaki?
Ila hamtaki tu.
Sasa kuna kazi hapa.
Bana, twende kiufundi zaidi kwenye mchezo wa leo. Tukiangalia Yanga wana kocha mpya na msimu uliopita wamechukua ubingwa, lakini wakiwa wamefundishwa na makocha watatu tofauti kama unakumbuka. So achana na hilo, tuzungumzie kuhusu mchezo wa leo. Romain Folz dhidi ya Fadlu Davids, wote wanalijua soka la Afrika Kusini. Wamepita pale Afrika Kusini na tunajua soka la Afrika Kusini likoje, namna ambavyo wanacheza mpira wao. Sasa wanakutana leo uwanjani wakiwa na vikosi vipya kabisa. Tunaweza kusema ni kikosi kipya kwa Romain Folz kwa sababu ndo kwanza ni mara yake ya kwanza kuja kuifundisha Yanga ambao alikuwa anaisikia huenda na alikuwa anaiona, sijui unanisoma. Na Fadlu pia yeye timu yake bado anayo, ndo timu ambayo amepoteza akiwa na Yanga mara tatu mfululizo. Kapoteza dhidi ya Yanga, anaifahamu dabi, anajua Yanga wanachezaje na Yanga iko vile vile. Kwa hiyo nani mwenye advantage kubwa kwenye swala la kimbinu na kiufundi kushinda mchezo wa leo? Tuanzie hapo.
Cha kwanza tukubaliane kwamba Yanga wana timu nzuri kuliko Simba. Mpaka sasa hivi tumeangalia Yanga, tumeangalia Simba kwenye matamasha yao. Yanga bado wana timu. Mimi moja, unajua moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanipa challenge kidogo. Nikawa nawaza Young Africans wataweza kuwa na timu kama ile kweli ambayo haimtegemei Aucho. Unaelewa vizuri eh? Wanaweza wakawa nayo. Sababu Yanga misimu kadhaa nyuma ukimwangalia Aucho unaiona Yanga.
Unaona Yanga.
Unanielewa? Aucho hayupo. Inawezekana kweli Yanga akawa na timu ile, ngoja nje niwaone kwenye ile mechi aliyocheza kule Rwanda. Sikuiconsider sana, nikawa nasubiri kwenye Yanga Day kwa sababu najua watakuwa wamekaa kwa muda. Nije niwaone. Yanga bado ana timu brother. Yanga timu ipo. Umeelewa? Simba timu ipo, lakini silaha yao kubwa ni benchi la ufundi ni lile lile. Yanga wachezaji wapo wazuri bado. Challenge inakuja, kocha ni mpya. Unajua kocha ukiwa mpya au benchi la ufundi likiwa jipya, alafu waliopita wameweka rekodi. Yaani wenzako msimu uliopita wamechukua vikombe vyote, wamemfunga mtani mechi zote. Umeelewa? Pressure inakuwa kubwa kwenye benchi lenu kwamba je, sisi tutaweza kuendeleza pale wenzetu walipoishia?
Na mbaya zaidi hata yule kocha aliyeingia mwishoni mwa msimu alimfunga mtani kwa muda mfupi tu.
Umenielewa vizuri? Sasa pressure inakuwa kwako wewe. Romain Folz ana pressure kukutana na Simba. Nakwambia kweli, kwa sababu anahitajika approve kwamba yeye ni bora kuliko na waliopita walifanya hivyo. Wewe je, utaweza kufanya?
Na yeye
Kwa hiyo ukifungwa tu kwanza tanza yani bora tungewabakisha wale, yani bora tungewaona sasa.
lakini si wamesema kuna mtu anaweza akaingizwa pale hivyo akachomolewa kutoka sehemu fulani.
Kwa hiyo naye pia analijua. Sasa hizo ni ita nasemea kwa sasa hivi kwa waliopo, umenielewa? Kwa hiyo hata Fadlu jana aliposema kwamba Yanga wana pressure kuliko Simba kwenye hii mechi, nilikuwa namuelewa kwamba benchi la ufundi lina pressure, sio kina Mzize.
Maana yake
Yaani Mzize hata mpange kila siku acheze na Simba, yeye anacheza. Sio Dickson Job. Benchi la ufundi lina pressure kwenda kucheza na Simba. Ndio alichokimaanisha, ndio maana akasema Yanga wana pressure kuliko Simba. Simba watu wao ambao wanaisimamia timu, benchi la ufundi Ni wale wale. Yaani bwana, twende tukacheze game hii, tulishacheza game hizi mbili, tunawajua, twende tukacheze nao game yetu nyingine.
Unadhani inaweza ikawa ni tafsiri ya kwamba sasa Fadlu Davids anaijua Yanga vizuri zaidi kuliko Romain Folz anavyoijua Yanga?
Anaijua. Yes. Sababu yeye hajacheza na Simba Romain Folz. Japo video analyst atampa, atamwambia Simba wanacheza hivi, wanacheza hivi, ataijua kupitia video, lakini Fadlu Davids ameshacheza nao wale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata alivyosema jana kwamba Yanga wana pressure kuliko Simba, mimi nilikuwa namuelewa, japo nilikuwa naona comment nyingi za mashabiki wa Yanga zilikaa kishabiki kwamba sawa bwana, sawa sawa, tutaona kesho, tutaona, kwa sababu si mtu ushamfunga mara tano. Unajua akiongea tu kwa kejeli kuhusu wewe unaona huyu anaongea tu, ngoja tukutane kesho, lakini kiuhalisia ndio hivyo. Kikubwa mimi narudi tena nakwambia, natamani leo Simba ashinde, japo najua kuna ugumu, lakini natamani sana Simba ashinde.
Nyota gani ambao wanaonekana kuwa favorite kwa mchezo wa leo? Yaani kwa upande wa Simba na Yanga, ni wapi hasa ambao wanaweza wakaiamua mechi? Kuanzia
Alafu game kama hii, wapi waliosajiliwa wanaweza wasifanye chochote. Alafu wale tuliowazoea kina Max Nzengeli, kina Mzize, kina Pacome, wale wale wakafanya jambo. Na huku kwa Simba wale wale tuliowazoea. Umeelewa vizuri? Yaani achana hawa wapi hawa sijui kina.
Tumewazoea, lakini ukumbuke game tatu mfululizo Fadlu Davids hajaifunga Yanga goli.
Sasa ndio maana nakwambiaje? Dabi mara nyingi watu ambao tunatarajia iamuliwe na wachezaji wageni, unakuta watu wa kawaida wanaamua. Lakini haimaanishi kwamba game leo itaamuliwa hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano forward line ya Simba, yani pale mbele una mwalimu, sio wale wachezi, una mwalimu sawa, una Mpanzu,
Unaona. Mukwala.
una Mukwala, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mukwala mwenyewe sidhani kama ashawahi kuifunga Young Africans.
Bado.
Geni bado.
Game tatu zote za dabi Simba hajafunga goli.
Mpanzu kashacheza na Yanga hajawafunga. Kaingia Selema.